Ukisikia vizuri kwenye mitandao ya kijamii, especially ukisikia White House Conference wanavyoongea na ukisikia na Israel Conference wanavyoongea, yani unaweza ukafikiria kabisa kwamba Iran ameisha kabisa. Jana palikuwa na conference White House, msemaji mkuu wa White House Peter Hegseth anakuambia kama kuna nchi duniani iliyopigwa kwenye history, Iran ni ya kwanza kupigwa duniani. Iran ilikuwa na nguvu sana, lakini kwa muda mchache tumeimaliza nguvu. Haya ni maneno ya msemaji wa White House Peter Hegseth ambaye Trump jana hiyo hiyo ndo amemshutumu kumwingiza, kumlazimisha aingie kwenye hii vita. Trump huyo huyo ambaye alitangaza wazi dunia nzima kwamba wana mazungumzo ya siku 2 yanaendelea vizuri na Teherani, yani serikali ya Irani, lakini kupitia msemaji mkuu wa Irani hayo maongezi hayapo, labda wanajiongelesha wao kwa wao. Sasa iko vipi? Iko hivi, mbali na hasara za moja kwa moja ambazo zimeipatia Marekani na Israeli, kuna hichi kitu kwenye history hakijawahi kutokea. Mashambulizi yoyote yaliyofanyika katika nchi za Gulf, Mashariki ya Kati, Israeli haijawahi kuathirika kama imevyoathirika kwenye hii vita ya ndani ya siku 26 za vita, tarehe 28 na tarehe 25 leo mwezi wa tatu 2026. Takriban miji sita, saizi ya Israeli iko chini mpaka imefikia hatua sasa na wenyewe wanashangaa, haijawahi kutokea. Ukienda South part, kusini mwa Israeli, kuna mji unaitwa Aradi chini, ni mji hautamaniki. Hii ni miji ambayo ilikuwa na security ya kutosha, haitamaniki saizi. Rishon la Zayoni, Central Center mwa Israeli, mji hautamaniki, hautamaniki, mji hautamaniki. Beit Shemesh chini Central haitamaniki saizi. Northern part mji unaitwa Zarzio. Zarzio ni mji, hii ni miji anakutajia ambayo Israeli imefaa ina, ni miji ambayo inategemewa sana kwenye masuala ya uchumi. Leo hii iko chini. Dimona, mji wa mikakati wa uzalishaji wa nuclears, chini. Tel Aviv chini. Hii miji sita itawachukua Waisraeli kuanzia miaka 7 mpaka miaka 10 kuirudisha kama ilivyokuwa, na ndio maana umeona Israeli wanaitumia kwa mifano kuiandikia shirika la watoto yani UNICEF liingilie kati kuweza kuicondemn, kuishtaki Irani kuua watoto, kuua watu wasiokuwa na hatia, especially watoto. Posti imepostiwa na Israeli kwamba wameuliwa watoto 18 wasio na hatia. Tuchukue hiyo context, tuchukue maana halisi ya kwamba ni ukiukaji wa kisheria za haki za kitoto. Mwanzoni mwa shambulio la vita ya tarehe 28 mwezi wa pili, Marekani na Israeli walipiga shule ya watoto wadogo ambayo iliua watoto zaidi ya 200. Watoto 18 wa Israeli ni ukiukaji wa kisheria na haki za kibinadamu. Watoto 200 Waliouawa tarehe 28 inafikia wapi? Hii ni nini manake? Hii Marekani na Israeli wanajitahidi kuingiza mashirika, sababu ukitaja UNICEF, UNICEF ni part ya Umoja wa Mataifa UN, sababu iko pale. So ukitagi direct UNICEF umemgusa UN, Umoja wa Mataifa. Kwa nini wanafanya hivi? Wanataka Umoja wa Mataifa uingilie kati ili Iran aweze kuthurubiwa, kwa sababu Umoja wa Mataifa ukiingilia kati lazima wataleta masharti, na masharti ambayo yatakayosetiwa ni kuikandamiza Irani. Irani haiwezi kukubali. Kama Irani haiwezi kukubali, lazima jeshi la Umoja wa Mataifa NATO liingilie kati, kitendo ambacho kilifanyika Libya, kitendo kilichofanyika Iraq, kupitia mgongo wa UN, kupitia mgongo wa NATO, wakaingia wakashambulia hizo nchi. Sasa kwa mahali ambapo tumefika ni dhahiri kwamba Mwisraeli anateseka sana. Trump alisema, aliziambia nchi za Mashariki ya Kati, Saudi Arabia, Qatar, UAE, United Arab Emirates, Oman, Kuwait, Bahrain, Jordan, hizo zote aliwaambia hivi, kama mnataka hivi vita viishe, mnapaswa kulipa fedha bilioni 5 ya trilioni 5 ya dola. Viendelee trilioni 5, viishe bilioni trilioni 2 na trilioni 2 na bilioni 500. Nini nakuja kwenye kichwa chako? Na leo umeona taarifa ya habari kutoka kwenye vyanzo vya habari vikubwa, wanasema mtoto Prince wa Saudi Arabia anaambia Trump aendelee na vita ili kuikomesha Iran, sababu inaonekana kama ni tishio. Sasa kiufupi, Iran ni tishio kweli, na hivi vita vimezua mambo mengi sana, na jambo kubwa ambalo limezulika saizi ni Mvetnam kuingia mkataba na nchi ya Russia kutengeneza silaha za nyuklia. Nilikwambia hii vita itaamsha mambo mengi sana. Marekani kwa nini haitaki kuendelea vita ili ije kushindwa mwisho? Inaleta kigezo cha haki za kibinadamu mbele kwa sababu hataki kupoteza matumaini ya kuaminiwa na nchi nyingi kama yeye ni superpower. Lakini automatically vita hii imeshusha thamani na uzito wa ukubwa wa Marekani kiasi kikubwa sana, na ndio maana unaona wao wanajichanganya wao kwa wao. Sasa kuna watu wanataka nichambue hii vita kwa kupendelea. Mimi sipendelei, mimi nachambua kutokana na story ambayo ziko, kutokana na incidents na vitendo ambavyo vinaendelea. Jana nimekwambia msemaji wa White House Peter Hegseth amekwambia Iran wameimaliza nguvu, haina kabisa kila kitu. Jana tarehe 24. Alafu leo Muisraeli anapigwa na kulalamika na wananchi kuandamana, miji sita iko chini. Wewe unashika cha wapi? Aliyosema amevunja nguvu Iran, ama unachukua hii ambayo Israeli amepigwa na kutoa na kushtaki mashtaka kwa UNICEF waingilie kati, watoto wanauawa. Watoto wanauawa vipi na nyinyi hawa mmeshamaliza nguvu? Mfereji mpaka saizi wa Hormuz haufanyi. Hiyo navi ya Iran haifanyi kazi, ni navi gani ambayo inalinda mfereji wa Hormuz? Sasa unakuta hizi ni story ambazo kiukweli hazina mshiko, yani hazileti mantiki kwenye uwanda wa vita. Vita imefika pabaya na Iran imesimamia masharti yake. Marekani na Israeli wamefika pabaya.